Mtazamaji wa Vipaji TV, tumsifu Yesu Kristo. Karibuni katika kipindi chetu cha kwanza kabisa cha Jamvi la WAWATA. Kipindi chetu kitakuwa kinaruka hewani na kimsingi kitakuwa kinazungumzia masuala mbalimbali yanayohusiana na WAWATA katika majimbo mbalimbali ya Tanzania. Na yawezekana tutaanza na jimbo kuu la Dar es Salaam kwa sababu liko karibu, lakini kimsingi tutakuwa tuna tembea katika majimbo mbalimbali, katika dekania mbalimbali na katika parokia mbalimbali za Tanzania. Labda kwa wale ambao hawafahamu WAWATA ni kitu gani, WAWATA ni muunganiko wa wanawake wote wa Tanzania, kwa maana ya wanawake wa Katoliki wa Tanzania. WAWATA ni chama cha kitume kama vilivyo vyama vingine, ambayo ina majukumu mbalimbali ya kitume, ya kujitolea na kutoa huduma mbalimbali katika kanisa. Kipindi chetu kitakuwa kinaruka hewani katika TV zetu mbili, kwa maana ya Vipaji TV na TV Tumaini, na sasa ndo tunaanza rasmi, na tunategemea kwamba tutaongea na watu mbalimbali, na kwa kuanza sana tutaongea na mwenyekiti wa WAWATA katika jimbo kuu la Dar es Salaam. Lakini kwa kuwa tumepata tukio kubwa ambalo limetokea hivi karibuni, tumeona tusiliache, basi tuanze nalo. Na tukio hilo ni lile ambalo limefanyika Jumamosi ya tarehe 22, ambapo WAWATA walitembelea shule ya seminari ya Visiga. Shule ya seminari ya Visiga iko katika eneo la Kibaha katika mkoa wa Pwani na inalelewa na WAWATA wa jimbo kuu la Dar es Salaam. Kwa hiyo ni kawaida yao kila mwaka kutembelea vijana, kwenda kuwaona, kwenda kuwaangalia na kwenda kuwafariji na kuwatia moyo katika utume wao ambao wanaendelea nao. Siku ya Jumamosi ilikuwa ni siku maalum sana, ilikuwa ni siku ya shangwe sana. Akina mama walihudhuria kwa wingi sana na walikwenda na zawadi nyingi sana kwa ajili ya vijana wetu. Lakini pamoja na akina mama pia tuliungana na askofu wetu Baba Ruwaichi ambaye aliungana na akina mama, aliwatia moyo, lakini pia aliwashukuru kwa jambo jema ambalo wanalifanya. Pamoja na yote ambayo yalifanyika siku hiyo, pia viongozi wa WAWATA wale ambao wamemaliza muda wao walipewa tuzo ikiwa ni shukurani kwa kazi yao ya kitume ambayo wameifanya kwa muda mrefu. Lakini pia wale ambao ndo wameingia madarakani walikaribishwa rasmi kwa ajili ya kazi ya kitume ambayo wataendelea kuifanya. Kimsingi siku hiyo ilikuwa ni shangwe, ni shangwe, shangwe kweli kweli, kwa sababu akina mama walihudhuria kwa wingi, lakini pia hata wale wengine ambao walihudhuria kama viongozi wa seminari ya Visiga walifurahishwa sana na yale ambayo walifanywa na akina mama. Kwa hiyo karibuni sana, tutembee wote katika kipindi hiki cha Jamvi la WAWATA ambacho kitakuwa kinaonyesha masuala mbalimbali ya uso wa kina mama, WAWATA kama WAWATA, lakini pia tutakwenda hata kwa mama mtu mmoja mmoja, yale anayoyafanya ambaye yanamwezesha yeye asimame kama mwana WAWATA. Yale anayoyafanya ndio yanayomwezesha hata aweze kuisapoti WAWATA. Kwa hiyo tutatembea na kina mama sehemu mbalimbali walipo, kwenye shughuli zao za kazi, lakini pia kwenye parokia zao na kwenye dekania zao na kwenye mikoa yao, kwa maana ya kwamba nje ya Dar es Salaam. Karibuni sana.